Oya, tunaifungua dude letu hapa, tunakutana na mama mkwe. Mama mkwe akanamwambia, oya, nataka nikufundishe staili nzuri. Yaani hii staili inaitwa mende, kifo cha mende. Hii ni staili nzuri, afu kimpa hii na yenyewe hii pia ni staili nzuri. Mtoto akauliza, na hiyo ndio staili gani? Hii ni staili ambayo ukimpa mwanaume hawezi kukuacha, inaitwa chuma mboga. Kwa hiyo hii ni staili nzuri. Umama akana mpasha huyu mtoto ili aweze kutembea na shemeji yake. Akamwambia, we unashangaa shangaa nini bwana wewe, sikiliza, nimekuletea chombo kizuri hicho. Kuna muda mwingine huyu mama alikuwaga ni maskini, kwa alikujaga akasaidiwa hapa na huyu mwamba, kwa akamwozesha mtoto wake, lakini huyu mtoto wake hakuweza kumpatia ujauzito huu tajiri. Kwa mama akawa anatafuta mbinu za yeye kuto kurudi kijijini.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Basi filamu yetu inatufungukia hapa sasa, tunakutana na huyu mama. Huyu mama anaitwa Mama Lozi. Akana mfokea hapa mtoto wake kinoma. Hivi wewe udaki ujauzito, yani umekuwa ni mgumba. Hivi wewe unafikiri mimi nataka kurudi kijijini? Kuna mtu anataka kurudi kijijini? Mimi sitaki kurudi kijijini, labda tu nikwambie mama, lakini yule ni mume wangu, siwezi kukubali mdogo wangu aolewe amoe. Mama akawa anabisha pale akasema, wewe sikiliza, mimi sio mjinga. Nani arudi kijijini? Mimi siko tayari, na kijijini nishawatangazia kuwa mimi ni tajiri. Kwa hiyo nikirudi kijijini watakuja kunicheka. Mama, lakini huyu ni mdogo wangu, kwani unanifanyia hivi? Mama akasema ndio hivyo, mimi siwezi kukubali. Basi akawa anaondoka pale. Huyu mtoto anaenda kwa jina la Debora. Wewe Debora, wewe ni mtoto wangu tu. Basi huku nje anamfuata mdogo wake anaitwa Ani. Ani anamwambia, dada, inawezekaneje? Basi akamwambia, nenda kamwambia mama yako kuwa mimi sikubali. Huku ndani mama amewaka, amekuwa mbogo, akasema yani mtoto alaaniwe. Oya mtoto wangu, twende juu tukabebe nguo. Oya, mama chapuchapu anaenda kubeba nguo. Mama, lakini unachokifanya hicho hakiko sahihi. Oya sikiliza, hichi kitu ninachokifanya mimi kiko sahihi. Basi anashuka hapa chini. Mtoto akasema, mama, kwa unakubali kabisa kufanya hivi? Unaenda kumuuza mtoto kwa ajili ya pesa? Ah, mtoto akabaki anashangaa tu. Huyu mama sijui ukoje. Basi mama kama amefunga safari mpaka huku. Unaambiwa mama sasa hivi amekuwa ni mbogo kabisa. Huku ndani tunakutana na mshikaji anaitwa Robinson, yuko na mamake. Mamake anamfokea ile mbaya. Mamake anamwambia, hivi wewe mtoto, umelogwa nini wewe? Hebu achana naye wewe, oa mwanamke mwingine. Mshikaji akawa anagoma pale. Mama akasema, utaoa mwanamke mwingine tu, mimi nataka mjukuu. Huku nako ndani akawa anamzuia huku mtoto wake kwamba asiondoke. Basi hapa jamaa akasema siwezi kukubali. Mama akamnasa kibao. We mpumbavu nini wewe? We mshenzi nini? Muda huo bidada huku Debora anashangaa mdogo wake Kate anaingia ndani. Mama akawa anaingia kwa furaha kule kwa mbwembwe za kutosha. Akamwambia, mama mwenzangu vipi? Mama akasema sitaki shobo na wewe. We mama ni mchawi nini wewe? Wewe ndio unayemloga mtoto wangu anashindwa kuoa wanawake wengine. We mama ni mchawi kabisa wewe. Hebu kaa pembeni. Mama akasema haya mimi ni mchawi. Na huku anataka msalimie mama, kwa habari yako? Akasema sitaki salamu zako, mpumbavu wewe, na ukiingia mo ndani beba vilago vyako na ujichenge. Huku ndani akaa anaingia anakuta mama anampamba mdogo wake, akamkata jicho tu. Mama akaa anasema sikiliza, ni siku 7 tu amekupa uoe. Sasa sikiliza, mimi nakupa masaa 2 tu. Hiki chombo ni kizuri, hiki chombo ni kitamu, sikiliza, utakimega unavyokitaka wewe. Mama, unazungumza nini? Mama akasema tulia wewe, hebu tuliza mzuka. Mimi nakuomba tu jiandae kula miogo kila kitu. Twende nikuandalie chombo. Nenda kukuandalia chombo. Mwamba akawa anashangaa pale. Huku Debora ameingia chumbani ni amechanganyikiwa tu. Bi mkubwa akawa anaingia huku chumbani. Mama, kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa mama? Mimi sielewi. Uelewi nini wewe? Sikiliza. Mimi ndo nakupa mipango yote ya hii nyumba. Hebu kaa kwanza hapo tulia. Nitakupa kila kitu ambacho kitaendelea hapa. Unataka nirudi kijijini? Basi mwamba akawa anaingia muda mwingine huku anamkuta mke wake analia balaa. Debora akasema, Robinson, mimi sielewi nini kinachoendelea. Robinson akasema, wewe ndo sielewi na familia yako. Bidada akachukia kishenza akasema, yani ukikubali kutembea na mdogo wangu mimi nakuacha Robinson. Robinson akasema, sasa mimi nataka nifanyeje? Mimi nataka nifanyeje? Basi Robinson siku hiyo alirudi amelewa balaa. Mida usiku mwamba anashindwa hata kufunga gari, yani anapesuka tu anaweweseka, anaingia zake huku ndani. Sasa bi mkubwa akamwona, anaenda kumwamsha mtoto wake. Wewe Debora, sikiliza, hebu amka bwana. Kuna jambo la msingi nataka tukadiscuss kule. Tukadiscuss wapi mama? Mbona sikuelewi? Sikiliza, mimi ndo mama yako. Hebu twende kule tukadiscuss bwana. Sio unakaa tu hapa. Twende sebuleni. Akawa amemtoa pale huyo mtoto. Wakati mtoto ametoka, sasa huyu mama akakimbia kwenda kumchukua Keti. Keti, Keti. Oye, amka, amka bwana. Keti anasema, mama sikuelewi, unielewi nini? Hebu twende huku. Hebu twende hapo, kaa hapo kwanza. Kaa hapo sasa, sikiliza, nataka nikufundishe staili za kumpa. Mama, kwa hiyo unataka kunifundisha? Akasema kwanza staili ya kwanza unaruka kama Jackie Chan hapa. Mama akaruka pale, akamwambia sikiliza, hii inaitwa kifo cha mende, afu hii hapa inaitwa punda, na hii hapa inaitwa chuma mboga. Kwa hiyo ukimpatia atakujaza mimba. Mdau Robinson anauliza, mama, nini kinaendelea? Mama akasema hujui nini kinaendelea? Nipo nakuandalia mboga mwanangu, nataka uipekenyue, nataka uichape. Robinson hajakaa sawa, akasukumiwa hapo. Mdau anaingia mtoto wake akamwambia, hey, wewe sikiza kuhusu. Oh, sikiza Robinson, chapa mpaka ichanganyikiwe. Robinson akana shangaa tu, nichape? Oh, Robinson asijui atafanya nini. Hasa huku mama akawa anamkumbusha Deborah, akamwambia Deborah, yani mimi sijasahau, mimi nirudi tena kijijini. Wewe maisha yalikuwa ni magumu. Mimi na dogo zako tulikuwa tukihangaika, kuna muda mwingine tunashindia visamvu, kuna siku ya mwisho tulikata tamaa kabisa, ndo ukaja wewe na mume wako. Huyo mume wako ndo aliyetusaidia. Sasa mimi siwezi kukubali. Kwa anamkumbusha hapa kwamba kumbe mshikaji ndo aliyewasaidiaga na akawanunulia nyumba, na mama akadai kwamba anataka tu yeye mtoto kutoka kwa hii familia. Basi mama aliweza kuchanganyikiwa, akakaribishwa kwenye mjengo, basi wote walifurahia. Mama akawa anasema, ndio hivyo, mimi nakumbuka kama wewe ukumbuki. Mimi siko tayari nirudi kijijini mwanangu. Nishawatangazia watu kwamba mimi niko vizuri. Huku bidada anaingia baada ya maongezi kadhaa, mwamba tayari amechapa ise. Bidada anakimbia na asubuhi kuna pambazuka. Bidada anakuja anambia, "He, vipi amekuzagamua?" Ah, we mama wewe, sijui alikula miogo gani. Yaani nakwambia amenizagamua. Basi mama akasema ni vizuri mwanangu. Sasa huku tunakutana na mshikaji anaitwa Mike. Ni mshikaji wake jamaa. Akanamwambia, kwa mwanangu umechapa? Akasema ndio, nimemchapa shemeji na ni nzuri kinoma. Huku nako tunakutana na bidada anaongea na rafiki yake. Ah, huwezi amini. Mdogo wangu ameolewa tena na mume wangu. Yaani hapa ndo kinachonichanganya. Yaani amekubali kuolewa na shemeji yake. Basi akawa anaenda huko kwa rafiki yake. Huku nako mshikaji anapata zake pombe. Mama akamuona akamchungulia akasema, "He, hapa ndo penyewe. Hebu subiri, njoo njoo, keti keti. Sikiliza, yule ndo mume wako bwana, kakae naye karibu pale." Sasa huwezi amini, mwamba amefurahia show ya jana usiku, akamwambia mchumba, ujue wewe ni mrembo. Mpaka kana shangaa shemeji yake anaanza kumsifia pale. Mama akasema ndio hivyo, hiki chombo ni kizuri hakijai kutumika. Ah mama, sasa leo nataka nikupe zawadi. Nataka nikununulie gari. Mama akachanganyikiwa pale. Mama akana piga pale simu. Eh, wewe muuza magari, hebu nipatie gari la mwaka 2030. Mama akasema umeona, hebu mshike sasa hapo. Mama akachanganyikiwa. Oh, naambiwa mama, yani amenunuliwa gari aisee kwa hiki chombo. Mama anaselebuka tu hapo. Mzigo unatudondosha kesho yake asubuhi mapema, basi chombo kipya mwaka 2030 kinakuja hicho. Oh jamani, wao mchumba, mchumba. Wewe mchumba huyu nikienda naye kijijini, wewe funguo ziko wapi? Hebu nipe funguo. Basi mdau akawa anapigia watu kijijini. Ehe, nitakuja huko mtaona ya kwamba mimi nina gari. Niliwaambia mkasema sifiki, na hapa nilipo ni wapi? Mama akawa anatambia tu mashosti wake. Huku nako jamaa akawa anaongea na mamake. Mamake akasema, wewe umelogwa nini wewe mtoto wangu? Mbona mimi sikuelewi siku hizi? Yaani si umelogwa na nini mwanangu? Mama, mimi sijalogwa. Mimi sasa hivi huyu niliyempata nampa ujauzito. Wewe nipe tu hata miezi kadhaa. Mama akasema miezi kadhaa? Nikupe miezi? Ndio, nipe miezi. Sasa leo hii hapa basi anakuja kumwambia mke wake, anamwambia mke wangu, mimi nimepata safari, naondoka na nitaondoka na mdogo wako Keti. Kwa hiyo tutaenda kukaa huko kama miaka 3. Bidada alihuzunika. Baada ya miezi kadhaa hivi basi tunaambiwa kwamba anakuja mtoto mdogo wake hapa ani. Anamwambia ndio hivyo, mume wangu mimi ameondoka na dada yako Keti. Kwa hiyo ndio hivyo aenda kuzagamuana. Siku zikawa zinaenda, miaka ikawa inapita kama miaka 2 hivi. Sasa mama tayari ameshaanza kuwa ni tajiri kinoma. Sasa hapa mtoto akamwambia mama, sasa mbona Keti arudi na shemeji? Akasema wewe mtoto mdogo wewe, sikiliza kuhusu hayo, afu usiingilie mambo ya kikubwa, hebu toka hapa. Huku nako simu zinaita, anaambiwa kwamba bado hajadaka ujauzito. Maana wewe hiyo mwaka wa 3 hujadaka ujauzito. Ah, mtoto wangu na wewe sijui una shida gani na wewe, au unaona shida kama za dada yako. Anapata taarifa kuwa Keti naye hajadaka ujauzito. Sasa mwamba amerudi miaka 3. Sasa mshikaji akawa anajingatangata hapo. Ah mama, naona umekuja mama. Vipi? Unaenda wapi? Ah, naenda mara moja hospitalini. Ah jamani, naomba tu mtoto wangu awe mjamzito. Basi anaenda kupata vipimo. Huku mama kama amekuja akasema, wewe mama, nikwambia ni mchawi, angalia sasa na mtoto wako mwingine huwa hajadaka ujauzito. Akasema mimi sijui bwana. Ndio mshikaji anaingia, asema hey, mama kumbe uko hapa. Oya mama akaamua kumwambia mama, kuna kitu nilikuwa nimesahau mara moja. Nataka niende hospitalini, vipi? Utakaa hapa hapa? Akamkuda akamwambia wewe sikilize mtoto wangu. Hivi mtoto wangu ni mchawi, mimi naondoka hapa, sitorudi tena. Yaani kuanzia leo unawezekana ukawa sio mtoto wangu. Mama kwa kana sifia tu. Oya, sasa leo hii hapa mama anapata taarifa kuwa haukuwa ujauzito. Kumbe mama alikuwa anasumbuliwa tu na ugonjwa wa kutokuingia kwenye siku zake. Mama, mimi nijua nipo na mimba, kumbe nilikuwa nasumbuliwa na wewe mpumbavu nini wewe? Unaona unataka turudi tena kijijini? Sasa sikilizeni. Mimi nawaambieni kama vipi tumozeshe na ule mdogo wenu Mama, haiwezekani. Yaani tena mdogo wetu aje aolewe hapa hapa. Ah, we mama wewe utakuwa mchawi wewe. Mama akasema, "Oh, mimi mchawi eh." Mdogo akasikia kelele kule nje. He, jamani hizi kelele zimetokana na nini? Hebu twendeni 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 twendeni. Twendeni sasa. Kumbe mama mkwe akukubali, alikuja na mabaunsa hapa. Nyie mabaunsa sikilizeni. Hakikisheni mnawatoa wote hawa. Mama kana lalamika, jamaa mimi sitaki kwenda kijijini. Muda huo kabla hajafanya tendo anakuja mshikaji anauliza, "He, nyie vibaka mnafanya nini hapa?" Mama akasema, "Nimewaleta mabounsa watoe hawa." Oya, mwamba akawafukuza hawa mabounsa akasema, "Hebu tokeni hapa." Mama kana anasema, "Da, yani wewe mtoto wangu ni umelogwa mpaka pa mwisho. Aliyekuloga na inawezekana ni amekufa kabisa." Na huku mama mkwe akasema, "Yani wewe mama ulaaniwe, wewe unataka turudi bushi sisi." Sasa siku zikazi zinapita, mama akasema, "Siwezi kukubali wewe. Na narudi bushi hivi." Akanampigia simu hapa ndugu yake mmoja, akamwambia, "Sikiliza, yani vipi hauna mtoto jirani huko mzuri?" Huku nako bidada akanapokea simu ya mume wake. Mume wake akanamwambia, mpenzi wangu, inatakiwa kwanza utoke mara moja kwenda kupumzika kwa sababu sasa hivi huwezi kukaa hapa hapa. Basi akasema, mme, hebu sawa. Basi ndo leo hii anamwambia, sikiliza, nitakurushia hela, utaenda kuenjoy huko. Bidada akawa anatoka keti kwa ajili ya kwenda mapumziko kwa sababu tayari amekosa mtoto. Mwamba masaa akapita, sasa akawa ametulia zake hapa. Sasa anaona kama kuna mtu anashuka chini hivi. Sasa akuwa mwingine hapa, alikuwa ni Debora. Oya, Debora amepiga pamba na mwamba anakuja kumwambia, "Oh, mume wangu, sikiliza, kuna sehemu nataka niende. Sawa, mara moja tu, sawa." Sasa hivi imepita kama mwezi mmoja hivi, yule bidada amesafiri na yeye anasema anatoka mara moja. Kwa hiyo sasa muda huo wakati anatoka, huwezi kuamini mzee baba. Sasa leo hii hapa kuna gari linakuja hapa. Sasa hili gari limewabeba Ani pamoja na mama yao. Sasa mama akana mkimbiza au akamwambia, wewe sikiliza, hebu njoo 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 sikiliza. Hebu twende huku kwanza nikakupe mafunzo huku. Inatakiwa wewe uolewe wewe mpumbavu. Akana kuja kumwambia, sikiliza, inatakiwa uende sasa kwa shemeji yako. Umeona, ukamtegetege mpaka akupe ujauzito. Mama, kwa hiyo unazungumza mimi niende kwa shemeji yangu? Ndio, uende na wewe pia. Akawa anakataa pale yani. Wewe mwanangu sikiliza, wewe unataka kurudi kijijini, utaki maisha mazuri, sikiliza, wewe nenda tu sawa. Katege, umeona, akikupiga kujaza mimba basi atakuoa. Mama, mimi siwezi kukubali. Yaani mpenzi wa dada, mpenzi wa dada, mama mimi basi akawa amemtuma pale. Oya, ikabidi tu kaje hapa kwa dadake. Akasema, dada, mimi nataka niishi na wewe. Ah, jamaa nataka kuishi na mimi? Ndio dada. Kumbe dadake ajui kama aka kameletwa hapa kwa ajili ya mikakati ya kujazwa mimba. Oya, umama ana roho mbaya kinoma. Mama kana kuja muda huo akasema, sikiliza, huyu kuanzia leo ataishi hapa hapa na unataka arudi wapi? Kwa mdogo wangu naye aishi hapa hapa. Ndio dada, mimi nataka niishi hapa hapa. Sasa sikiliza, uwe makini lakini. Sasa dada, mimi nitakuwa makini tu. Mama akasema, kama nilivyokuagiza sawa, hakikisha yani kila kitu kinakuwa sawa. Amekuagiza nini lakini mama? Mbona kama anaongea? Akasema hamna bwana. Mama si unajua anaongea tu. Ah, nenda kabadilishe nguo. Oh, unaambiwa bidada kana kaa hapa, maisha kaa naenda. Siku nazo zikazi zinakatika, miezi miezi na miezi. Mwamba akasema, oya sikiliza. Sasa kuna kadogo mtu kamekuja ni kadogo dogo, nataka nikaminya na kenyewe, nikanyandue. Si unajua tena, afu mimi najisikia laki no man. Kila siku naletewa mademu wapya. Sasa hivi hata sio malaya. Mimi nanyandua tu. Yaani napekenyua. Mwamba akasema hadi mdogo wake yule. Ndio. Mwamba akasema ni wewe sio rafiki yangu. Wewe mshikaji, hiyo deal hiyo achana nayo kabisa. Afu mshikaji wewe ni mgonjwa. Kumbuka wewe ndio uzalishi. Oya, sasa kumbe mshikaji huyu ndio azalishi. Mshikaji ana mbegu za kiume. Miaka ikaa inapita, unaambiwa kwamba na kenyaka kudaka mimba. Alisha tu kazagamua. Hapa akasema, dada, samani nisikwambia mapema. Dada akasema nilijua tu. Mama ndo mipango yake haya. Sasa nini kimetokea hapa? Ametuzagamua wote, hamna mwenye mimba. Bidada anamfuata mshikaji na mlaumu kishenzi. Mwamba amelewa. Anasema wewe sikiliza Benson. Yo sasa usitupande kichwani. Umemzagamua dogo zangu wote hapa ujauzito. Mwamba akasema nyinyi ndo hamdaki ujauzito. Kizazi chenu kina laana. Kizazi chenu ni cha mapepo, ni cha majini. Bidada anasema cha majini. Wewe Benson. Leo utanitambua. Oya, sasa leo tunaletwa hapa. Kadogo mtu akamfuata. Mme wetu vipi? Nini unataka kuzungumza? Hebu zungumza. Mimi nataka tu nijue kwa nini hujanijaza mimba mimi? Hujamjaza dadangu. Dada zangu wote wako empty. Hebu una shida gani wewe jamaa? Eti wewe tajiri, acha kunywa basi pombe. Wewe ndio hizo pombe ndo zinakupotezea kizazi. Wewe mpumbavu nini? Unasema nini? Unazungumza nini? Wewe kitoto unazungumza nini kitoto kidogo? Wewe unajua nini mpumbavu wewe? Hebu kabadilishe nguo nikuzagamue kule. Basi hapa anakuja kumlalamikia. Benson, ulichotufanyia Bwana kinatosha. Yani kinatosha, sikiliza. Yani kuna kinatosha ese. Anamvuta mdogo wake anamuuliza. Anasema mimi sielewi huyu mume wetu sijui ana nini. Akasema si umeona nilikwambia usije huku ukaja, eh? Umeona? Amekuzagamua tu na haja kujaza ujauzito. Sasa leo mama anapiga magoti anaomba msamaha, wanangu, yani wote wenyewe sijui nini, yani amdaki ujauzito, sijui niwapeleke kwa mganga. Mama kana anapiga magoti hapo. Yani mimi nahisi kabisa tutakuwa tumelogwa. Na akatakuwa ni kajirani akapende maendeleo, kale kajirani ketu kale ni kachawi kale. Kametuloga. Naomba niwapeleke kwa mganga. Huku watoto wakawa wamelia mbuzi tu. Wamemlia mama wa mbuzi. Mama analia. Mama analia kishenzi. Anasema jamani wanangu, mbona mnielewi? Mimi nazungumza tu mwenyewe. Mimi mnataka nirudi tena bushi nikazalilike. Mimi siko tayari. Mimi siko tayari. Hey, mama, tumechoka. Sikiliza mama, sisi hatutaki kitu. Huyo mwanaume atakuwa ni mgonjwa. Wewe sio mgonjwa. Nyie wanangu mtakuwa mmelogwa tu, hamuelewi. Watoto wakaona mama haeleweki, kabidi tu waondoke zao. Jamani nyie watoto, watoto, toto jamani. Oya, sasa leo hii hapo naambiwa kwamba mshikaji Mike akuvunja ukimya, akamwita shemeji yake, akamwambia shemeji, mimi nikwambie tu ukweli, yule jamaa anameza dawa. Na anameza dawa, dawa gani? Kwani wewe hujaiona akimeza dawa? Yule jamaa anameza dawa, ni mgonjwa. Bidada akasema, hey, nimekumbuka. Hey, ndio, hey, oh, kweni naye makini, kwa atakuja kumzagamua hadi mama yenu, shauri yenu. Basi akawa anakumbuka hapa kwamba kuna siku mshikaji akawa meza meza dawa akamfuma, ila mwamba akazugazuga pale kama ni dawa za kichwa, headaches, amemfuma hapa. Hey, wewe vipi? Basi akakumbuka akasema, oh, basi shemeji nimeshakumbuka. Ili jamaa lina meza kweli dawa ili. Basi leo hii akamuita mdogo akamwambia, wewe hujaimuonaga mume wetu ana meza dawa zozote zile? Bidada akasema hizo dawa ana meza kwa sababu ni kama ni za kuongeza nguvu za kiume. Hujaimuona akimeza dawa? Basi akawa anakumbuka pale Keti. Keti akakumbuka kwamba alishaimfumaga mshikaji ana meza dawa. Anamuuliza hizo dawa za nini kila siku na meza? Mwamba akasema kichwa wake kinanisumbua sumbua tu. Basi akasema sawa mume wangu, lakini inaonekana hizi dawa za kitofauti. Oya, nimekumbuka zile dawa, hebu ngoja tukazifuatilie, twende chumbani tukazitafute. Basi wanaingia chumbani huku wanaanza kupekenyua. Hey, eti dawa mbona sijaziona? Zitakuwa ndo hizi. Wakaziona dawa zenyewe. Hizi ni dawa zenyewe hizi. Basi wakamkalisha kikao. Wewe hizi dawa unazomezaga za nini? Mama mkwe yani amenuna. Anasema nyie, hizi dawa ni za kichwa. Dawa za kichwa kila siku hizi dawa hapana, haziwezekana za kichwa hizi. Dawa gani ziko hivi? Mwamba akasema wewe mnabishana mimi. Mdau anaingia Mike akasema wewe jamaa, waambie tu ukweli kwamba wewe uzalishi, wewe una kizazi. Wote walipigwa na butwa yani kuona kwamba mshikaji kumbe azalisha. Akasema mimi nimwambieni tu ukweli. Mdau mama mkwe na anakuja hapa. Akasema mama samani, rafiki yangu ni kwamba hawezi kuzalisha. Unasema ni mgumba. Ise wakaziona na hizi dawa. Mwamba kana naomba msamaha pale. Jamani, hebu naombeni mnisamee. Nitaka niwanjunje tu. Kwa yani mimi ni kweli sizalishi. Naombeni mnisamee tu. Tukusamee. Na nakusamee wewe, akanaswa kibao. Mama mkwe akabaki anashangaa, sema ni wewe ni mpuzi wewe. Yaani ulaaniwe na kizazi chako chote. Akawa anaondoka pale. Mama akawa amegugo pale akamwambia sikiliza, kumbe hizi dawa ukitumia bila pombe unaweza ukazalisha. Hebu watoto wangu jamani msiondoke, tusiondoke. Sisi tunaondoka. Basi akawa anaondoka pale. Jamani mimi sitaki kurudi kijijini. Mama akawa analia pale. Jamani ndio safari ya kijijini tena imeanza. Imewajia, ngoja niwakimbilie watoto wangu. Watoto walikuwa wanamzaa. Watoto wakawa wanaondoka pale, wamebeba mabegi yao, wote wamenjunjwa na mshikaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Robinson. Basi akawa anaondoka zao. Mama akaita, watoto tunarudi kijijini tena jamani, nenda kueleza nini mashosti jamani huko. Oya, sasa huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Kama umeipenda basi dondosha komenti yako. Unatazama muziki huu ukiwa wapi? Na kama umependa hii style ya kutafsiri sema DJ Panado, mimi nimependa, I like it. Oya, drop comment yako hapo chini. Unatazama ukiwa wapi? Tukutane kwenye recap nyingine. Bye.